Karibu sana mwanamichezo, karibu kwenye chaneli yako pendwa ya michezo ambapo taarifa muhimu na zenye uhakika hupatikana kwenye chaneli hii. Na leo hii nitaenda kukupa taarifa muhimu kuhusiana na kikosi cha Young Africans Yanga, ambapo tajiri ambaye ni Ghalib Mohamed GSM ameweza kuahidi kuwa atawapatia wachezaji bonus ya shilingi milioni 150 kama motisha kama wakifunga klabu ya TP Mazembe. GSM ameweka wazi kuwa kama Young Africans watapata ushindi dhidi ya kunguru hawa Lubumbashi TP Mazembe, atamwaga kitita cha shilingi milioni 150 kama motisha kwa wachezaji wote na viongozi kwa ujumla. Ikumbukwe kwamba GSM ni utaratibu wake kutoa motisha kwa timu ili iweze kupata mafanikio zaidi na kuisaidia timu kupata matokeo mazuri kuelekea mechi ngumu hususan za kimataifa na zile za ligi kama dabi ya Kariakoo. GSM amesema kuwa yupo tayari kuachia milioni hizo 150 ili Yanga wajitahidi kwa aina yoyote ile waweze kupata matokeo. Mchezo huu dhidi ya TP Mazembe ni mchezo wa round ya 4 ambapo Yanga atacheza dhidi ya TP Mazembe Jumamosi tarehe 14 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika kundi la Young Africans, Yanga yupo nafasi ya mwisho akiwa na point 1, akifuatiwa na timu ya TP Mazembe wenye pointi 2. Nafasi ya pili inashikwa na MC Alger mwenye pointi 4, na nafasi ya kwanza yupo Al Hilal Omdurman ambaye anaongoza kundi kwa pointi 9 akiwa ameshinda michezo yake yote mitatu ya raundi ya kwanza. Je, Young Africans wataweza kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe? Mechi ya mwisho pale Lubumbashi, Yanga alitoa sare kwa goli la dakika za jioni kwelikweli ambalo liliweka kambani na Prince Dube na kuweka mzani sawa ya sare ya 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Je, Young Africans ataweza kuondoka na alama zote kwa TP Mazembe? Tusubiri.